Ndio huo upo. Anyway, leo niko na mgeni wangu. Mi naitwa Tira na mgeni wangu AKA hiyo Kiredio, ndio watu wanamjua kama Kiredio.
Kiredio. Eh, ndio.
Wewe unapenda sana watu wakiachana eh?
Sana. Na enjoy. Mimi ndo kazi yangu, yani nikiona watu wanaachana mimi nahisi na enjoy sana.
Ni mtu ambaye amejizolea umaarufu sana kupitia TikTok na mapambano anayoweka kati ya wapendanao, na nikasema hapana, hebu ngoja kwanza tupige naye story. Ilikuwaje hii idea, ilikuwaje? Yani ukasema lazima mi nipambane na. Unajua kiukweli kwenye mapenzi mtu anapenda aangalie kitu ambacho kitamsaidia yeye kuboresha mahusiano yake au apate suluhisho, labda mapenzi yanamuumiza.
Ndio. Yeah, kweli kweli.
Sasa wewe ndo unampeleka mtu tena kwenda kuumia na mapenzi
Mimi namuumiza lakini namuonyesha kama hapa ni sahihi au sio sahihi. Lakini idea ilivyoanza ni ilianza kwa sababu nilifikiria tu wabongo wanapenda nini?
eh.
Wabongo wanapenda umbea.
Yes.
Kwa hiyo mimi nilianza ile wabongo wasikize umbea kwamba huyu anayejibu atajibu nini.
Eh.
Kwa hata clip zangu watu wanaziangalia kwa sababu wanasubiri huyu ataongea nini.
Mhm.
Ule ni umbea. Huku kwenye kufanya moja, ikaenda viral nikasema humu humu.
Natembea nayo we.
Natembea nako hii. Eh,
Na katika kufanya hizi nani clip zote, kuna mahali ambapo washagombana watu kiukweli kabisa,
ndio. Hey, watu wamegombana kiukweli kiukweli ukweli.
yaani ile kabisa mpaka kupelekana polisi au ile kuachana, yani tuachane, mimi sitaki tena.
Amna, watu hawapelekani polisi, lakini watu wanaachana kawaida tu. Kwa sababu nakumbuka watu wa kwanza kuachana, jamaa alikuwa yuko Saudi Arabia, na hisi wale wanafanya kazi kule, Watanzania wanafanya kazi kule, afu dada alikuwa anakaa Sinza.
Yes. Mm.
Kwa hiyo tumempigia dada Sinza amtaje mpenzi wake, hajamtaja.
Mhm. Yeah.
Afu jamaa wa Saudi Arabia anatuma maokoto.
Huo ndo inakuwa shughuli.
Kwa hiyo mambo hayakuwa mazuri. Alafu mara ya mwisho dada alikuwa akasema niko kwenye pikipiki nitakupigia baadaye. Baadaye kupatikana.
Ah, ah.
Kwa hiyo yule jamaa hata baadaye kuja kumtafuta msichana, akapiga hadi simu kwao.
Eh.
Kwao akawa hayupo.
Ah, ah.
Usiku mzee mmoja alikuwa anapatikana. Na mara ya mwisho anakumbuka kwamba aliongea na Kiredio akamwambia kwenye bodaboda ameenda wapi.
Ah, hapo kwamba tayari ameshaenda mahali ambako alikuwa hataki kuhakikisha kwamba mpenzi wake ni yupi, na hakutaja kwa sababu alikuwa anajua naweza nikataja huyo alafu kute ni huyu ndo ananiuliza.
Eh, vitu ehe. Kumbe ndo naenda kumuona. Mambo yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo watu wanaachana sana.
We kwa nini unataka waachane? Yaani we kwa sababu umeniambia mi napenda sana wakiachana, kwa nini we unataka watu waachane?
Mimi ni content creator. Kama content creator napenda ile content ambayo wana view watu wengi.
Mhm.
Wabongo wenyewe, ukiachana na mimi, wabongo wenyewe wanataka watu waachane. Kwa mfano ukiangalia clip zangu, kuna wale ambao wametajana majina.
Mhm.
Kweli wana mapenzi yako hivi.
Mhm. Yes.
Ukiangalia kuna comment chache, kuna likes chache. Sasa mimi kama content creator kwangu ile sio nzuri.
Yeah.
Mimi hata nikija hata niwavutie makampuni inabidi comment ziwe nyingi, likes ziwe nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo wenyewe wanapenda watu wakiachana wanajaa kwenye comment.
Yeah.
Mimi jua tu, wakina Kevo. Wakina Kevo, umedate na kina Kevo. Kwa hiyo mimi mtu akishaachwa pale nasema yes, hii imeenda.
Imeenda, imeenda. Lakini pia kuna ambao wanakulalamikia sana eh?
Watu wanalalamikia. Sana sana mimi nikimfuata mtu naongea naye namwambia bana tushoot, hii nitapost, anakubali.
Mhm.
Mpenzi wake anayempigia kwa anachanganya, mimi nikija nikiposti anayetafuta ni yule ambaye tulimpigia.
Mhm.
Ah bwana hiyo futa. Sasa mimi nishaongea na wewe, mimi nishapost, siwezi kuifuta.
We.
Watu wananitafutaga sana.
Kwamba please naomba uitoe, naomba uitoe. Lakini ulishakubali mwenyewe umeifanya.
Sababu mpaka tunafanya pale unaangalia kama unajua msanii anaenda kuiposti.
Na wengi wanakuwa ni wale ambao wako kwenye mahusiano tu, yani ile wana date, au kuna wale ambao hata wamefika kwenye stage ile ya kuvishana pete za uchumba au wako kabisa kwenye ndoa. Ushakutana nao?
Sasa mimi nilianza kufanya na vijana.
Yes.
Nilianza kufanya kazi na vijana, wakaja sasa watu ambao wako wanakaribia kuoa na ambao kwenye ndoa wananitafuta DM.
Mhm.
Mimi DM yangu inashuka hivi, yaani ukiingia kule kwenye request Instagram na TikTok nitakuonyesha.
Mm.
Ziko nyingi, kila mtu anaomba na mimi nataka unifanyie haya, mimi nataka kuoa, sijui nisije nikaingia mkenge, sijui nini, kila mtu anambia ah sawa. Mpaka sasa mimi nikaanza wewe, sasa tunafanyaje? Ah wewe uko wapi? Mbali za mbali, video call utanilipa kiasi fulani. Kwa kuna
Ili tu awe na uhakika, je, niko kwenye mahusiano sahihi?
watu wanalipa na hawatajwi.
Jamani, tuna Jerry Springer mwingine hapa wa kibongobongo. Wewe ukitaka kujua kama mahusiano yako ni ya kweli, pita kwa mjomba hapa kwanza kuhakikishie.
Naam.
Na kama ina maana asipopokea simu au akafanya janja janja kama za huyu dada aliyokuwa kwenye bodaboda, ina maana kuna tatizo hapo kwenye mahusiano.
Kwa sababu kama unampenda mtu wako na ni mmoja, unamtaja tu pap bana ni Vincent.
Mm. Ehe.
Lakini kama una watu, kuna Vincent, kuna Ali, kuna Juma. Ah, siwezi kumtaja bwana mimi mpenzi wangu. Yaani unaanza sasa kuzunguka zunguka. Sasa bora sasa ngoja nikwambie sasa. Bora sasa uzunguke zunguke kuliko kutaja tofauti.
Mhm.
Unajua ukizunguka zunguka bado unaweza kuja ukajitetea. Sasa mtu ananipigia tu from nowhere, mimi nitakutajaje?
Eh, mimi nilikuwa simuelewi na mimi sijui nani na namba sijui.
Ehe, utajitetea. Sasa kuna mdada anafanya kazi Iraq. Ni anafanya kazi Iraq.
Mhm.
Mpenzi wake yuko Tabata. Kwanza nilivyosikia Tabata nikashtuka. Nikasema hapa hapa kuna kitu. Na yule jamaa haiya kujingatangata.
Ngoja kwanza, kwa nini umesema ukisikia Tabata unashtuka?
Tabata na wewe.
Sasa
Ah, Tabata pana Tabata kuna maeneo Tabata Sinza huko. Ah.
ukisikia demu wako anakaa huko au bwana wako anakaa
Amna mambo ni mengi. Sasa yule jamaa bora angejingatangata. Yeye akataja direct. Nikamwambia lakini usuna kwanza kutaka kutaja. Dada yuko hapo hewani, yuko Iraq.
eh, eh,
Nikamwambia suna mpenzi. Naye na nampenda sana.
jina.
Anakaa wapi? Chanika. Ah, hiyo clip, siku nilicheka, nilicheka. Kwanza eneo lilivyotajwa, siku ile nilicheka.
Mm.
Dada watu wakaanza kucheka lakini kwa maumivu, yani sura haina nuru. Basi.
Alafu ukute naye alikuwa anatuma, anazingatia maokoto anatuma ujue.
Kuna wanaume wanatumiwa maokoto na wanawake.
Oh my God.
Afu bado wanazingua.
We huo unapitia mengi, unajua utakuja kubeba vichwa vya watu wewe.
Mimi nataka natafuta ulinzi.
Inabidi sasa wewe ndo wa kutembea na bodyguard. Mawindo yako yatakuwa sio kidogo. Na kuna ambao wanakuchukia, kwa nini wakuchukie?
Ah, kweli. Ah, sijajua watu wananichukia kwa sababu gani. Kwa sababu kweli watu wananichukia wengi, lakini pia unachokifanya hata kiwe kizuri vipi, sio kila mtu atafurahia.
Mm. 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 Kweli.
Serikali inafanya kazi kubwa nzuri, lakini kuna watu wengine wanaongea pembeni.
Mm. Yes, ni kweli.
Kuna wasanii wanapambana, lakini kuna watu, kwa hata mimi naamini tu. Tena nikiona watu wananichukia nasema anaenda kutoboa. Kwa sababu unafanya kitu ambacho hamna mtu anakuchukia, lazima ujishtukie. Kila mtu ananipenda mimi, kwa nini?
Kabisa. Wewe huwezi kuwa mkamilifu kwenye kila kitu.
Kweli.
Na kwa nini uliamua kuchagua kuanza na vijana? Yaani kuna kitu gani ambacho ulikiona ndani ya vijana ukasema naanza na hawa hawa?
Okay, mimi ni mwanafunzi wa chuo.
Kwa sababu yes,
Okay, mimi ni mwanafunzi wa chuo. Kwa hiyo nimeishi kwenye maisha ya, yani ninaona mahusiano ya chuo yalivyo yani, unajua Then mimi ni ukiachana na kuwa content creator, mimi ni comedian.
Yeah, yes.
Nafanya pia stand up comedy na nini.
Yeah.
Kwa hiyo nilianza nikiwa chuo. Kwanza nilianza na watu ambao wamenizunguka. Kwa hiyo ni wale wale vijana.
Yes.
Kwa hiyo nimeanza labda na chuo cha ardhi, nashangaa IFM wananifuatilia, nashangaa natumiwa, umepostiwa chuo cha Arusha huko, nasema okay, kumbe wanafunzi wa vyuo wanaangalia, ngoja nidili nao.
Wanaangalia.
Kwa hiyo nikajikuta niko kwa vijana.
That's nice. Nimeona ni wanaume tu ndo ambao sana wanafanya vitu vya mahusiano. Naona kuna Mirado, kuna yule mwingine anaitwa nani, Monsul.
Monsuri.
Hata ukiangalia hawa comedians wengine ambao wanafanya hizi long clips au wanafanya za YouTube, still pia unaona vitu vingi ambavyo vina take over ni vile ambavyo wanaongelea kuhusu mahusiano.
Sawa.
Unahisi kwa nini ni wanaume sana ambao ndio wanaongelea hivi vitu na wanakubalika pia sana kuliko wanawake? Hilo la kwanza.
Sawa.
Na kwa nini wanawake hatufanyi? Na maana ujanja tunafanyiwa sana sisi, au wanawake kwa nini tunaogopa nini jamani, eh? Kwa nini tusiwe na sisi wengi kwa tukatoka tukaona yale maneno matamu? Mbona tunajua kuongea maneno matamu kwa wapenzi wetu tukiwa tunataka kitu? Kwa nini sio kuvitengenezea kama kina Amirado hivyo au kama hivyo, yani wewe ujitoe muhanga tu, yani unakaa na wanawake wenzio unataka kujua mabebe zao kama wanacheki. Kwa nini unahisi kwa upande wetu pia inakuwa hiyo haipo?
Wanaume tumechangamka kidogo kuingia hata mtaani kupiga story, kufunguka vitu. Wanawake wanaweza kuwa wamechangamka baadhi, lakini unajua bwana, wanawake wakifanya kitu fulani, wanawake zake kaanza kuongea, yaani unaonekana kama unajikuta, yani unajua kila kitu. Kwa hiyo ukitiwa neno kidogo tu unaanza kuona wananionaje hapa? Yaani mimi ndo kila mtu anaona kwamba mimi ndo napenda mapenzi sana. Wanawake wana hiyo ya kuogopa, lakini si wanaume fresh tu. Tunaongea, tunafanya challenge, maisha yanaenda.
Unaona poa. Kwa hiyo ndio challenge yetu sisi ilipo.
Nyie mtu unafanya kitu hapo. Wewe ukipokea comment mbaya, ni rahisi sana wewe kureact kuliko mimi hapa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa yeye inaweza ikawa, mimi sifanyi tena. Mimi ndo nionekane kwamba au mtu mwingine, wewe unajifanya unajua mapenzi sana, sijui unaona hapana, ngoja tu nikae nyuma hivi. Si wanaume tunaenda nazo.
Hebu ngoja mimi nitaanza kuongea na kina dada wenzangu hapa. Na sisi pia tuanze kujua yani inakuwaje kuwaje. Sasa mimi lakini mimi inabidi mimi ni deal na walioko kwenye ndoa.
Uko pazito. Jichanganye.
Takuja kupigwa bastola mimi huko, mimi hawataongea, mimi ni risasi zitatembea.
Mambo ya kwenye ndoa watu hataki kuyasikia kabisa, usiguse ndoa. Unajua hata kipindi kile walisema DNA zimeshuka bei. Watu wanaanza kumwambia Millard Ayo, kwani umeposti baba hii usingeposti?
Inaleta shida sasa.
Hii ni shida mambo ya ndoa. Hapana.
Amna, lakini lazima ujue, yani je, baba ulioko naye unayemuita baba ni baba yako kweli?
Hiyo sasa mimi nakuachia wewe.
Sio wewe ukute yani uko ndani ya nyumba mwenyewe unaunguza vidole uko unapika, lakini kumbe kuna mwenzio huko ana usigeli ndani.
Sasa kwenye watu wanaoangalia hapa. Kuna watu wanakuangalia afu wanasema wewe mbona nigusa wewe wewe. Unajifanya unajua kila kitu, wewe bado mdogo wewe.
We, wanikute mimi mkongwe hapa yani. Tawapa story, tawapa vitu.
Mambo ya ndoa ni mazito sana sana.
Ni kweli, lakini I hope pia tutaona ukiingia huko deep.
Nitagusa nikiona kama na dalili za kutekwa naacha.
Na ulivyo na kamwili kadogo, yani unawekwa hapa tu.
Ah, I say.
Okay, hapa ni The XO Show. Tutaenda break alafu tutarudi tena, lakini tukiwa tunarudi leo tutakuwa na Celebrity Diary na diary yetu ya leo ya date.